Nafikiri ukiniangalia makeup yangu si ya kutisha sana. Hata sura yangu pia inapata kuonekana. Nataka kuzungumza na baadhi ya sisi wanawake tunajipodoa mpaka tunapitiliza. Unakuta mtoto wa kike umebandika kope hii hapa, hata mvua ikinyesha uso hauroi, unakuwa kama mwamvuli. Leo hii mtoto wa kike unakwenda kujibadilisha sura yako, mtu wala hakujui sura yako ikoje. Basi sawa, hatujakatazwa kujipodoa, jipodoe kwa kiasi, mtu akikuona akusifie mashallah, lakini kuna baadhi ya watu mpaka kwenye kulala kitandani anapaka makeup. Kwanza unauchosha uso. Naomba nikwambie ukweli. Kwanza unauchosha uso kwa wapaka makeup. Nitaidadavua hii vizuri sana. Kwanza unauchosha uso. Uso haupumui. Ukiamka na makeup, ukishinda mchana na makeup, ukilala na makeup. Basi mtume simama msibani. Msiba uko wapi? Atamtafuta. Latifa, njoo nipake makeup ya kwenda msibani. Jamani, hebu mambo mengine tupunguze tu, tutie mchele. Tukiachilia hiyo sasa, nyinyi mnaojipodoa, inakuwa ni hadha kwa watu wenye masaluni. Mwanamke unaenda una rangi mbili za mkorogo, huku chini mweusi, hapa chini mweupe, hata kupodoa kwa rangi gani? Afu mwisho wa siku unaambia nipodoe kama vile Mariam Migomba. Unawapa shida watu. Kama bahati yako ipo, jipodoe kiasi chako, na vile vile usifuate mtu eti kwa sababu amepaka makeup kadhaa basi na mimi ngoja nimwambie hii makeup niweze kuipaka. Unajiharibia. Angalia ngozi yako, pata ushauri kwa mtu wa makeup ili upate kuwa na muonekano mzuri. Na kwa wale ambao unasubiri mtu ameingia kwenye shughuli alafu ukamwambia hebu nitumieni picha, nitumieni picha, alafu ukaenda kwa mtu wa makeup, mimi usinipodoe kama usinipodoe kama usinipodoe kama usinipodoe kama mimi nipodoe mimi kama mimi, niwe na muonekano wangu tofauti, tena niwe mzuri kuliko watu wengine. Ulivyoumbwa tofauti na alivyoumbwa mwenzio. Sawa, tumeambiwa tujikubali, lakini wakati mwingine ulivyoumbwa wewe tofauti na alivyoumbwa mwenzio. Kwa maana hiyo pia usimfundishe mtu wa makeup. Hebu jaribu kumwacha mtu wa makeup akurembe kulingana na uso wako ulivyo. Maana kuna nyuso nyingine ghali. Hata umpake makeup ya aina gani lakini hafanani. Nafikiri tumekwenda sawa. Na pale pale naomba nirejee kuhusu baadhi ya wanawake kwa ambao tunajipenda sisi, tunajithamini sisi, lakini tunasahau waume zetu ama tunasahau watu wetu ambao wanaotupa maisha, ukafika mahali ukafurahi. Leo fahari ya mwanamke ukamtambulisha mume wako, jamani huyu ni mume wangu mtarajiwa, mume wako aliyekuoa ama ni mchumba wako ambaye uko naye, anakutosheleza kimaisha kila mara, kila wakati na kila siku. Lakini awe na mfanano. Sawa, mavazi unayoyataka wewe si mavazi anayotaka yeye, lakini akiwa msafi pia si mbaya. Leo ukamwache mwanaume humu ndevu dada zimesimama, utadhani fagio ya msalani. Leo hii mwanaume akaenda kuvaa suruali ya bluu akavaa na shati, utadhani anakwenda zake school, kumbe anakwenda zake ofisini, hajachomekea, kifungo kiko hivi. Mkewe ukiangalia huko maridadi, kucha ametengeneza kama za Mariam Migomba.